Kuna mzee hapa mgonjwa, lakini unajuaje? Hii mzee alijishikanisha na hii mnazi. Na ninajua kabisa. Kaniambia ni babu ya. Sasa vijana kumbe wameonja onja. Sasa mzee amesema ai, lazima wacha niende. Sasa kwa pale chini. Sasa yeye anazungumza, anaambia vijana, nendeni mkate ile mnazi iko hapo kwa geti. Mwikate. Lakini mwikate ikiwa kama iko karibu kunini, mwiteremshe pole pole, maana ni mzee huyo. Vijana wamekula mboko zao. Ga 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 ga. Ile miti vile ilichezea hawa hawakuamini. Sinaanguka hivi, ikafanya hivi, ikateleza juu ya ile kigingi, ikachukua kijana mmoja. Ga. Mzee aliamka. Hinde mambaze. Mzee alikuwa anajikojolea chini, anajikunyia chini. Mzee tayari ametoka na mkwaju, ametoka kwa mlango, mkwaju amewacha chini. Wote tayari mzee amepona hivi. Wale wanang'ang'ana kuamsha kwa nini kwa ile mnazi. Hiyo kijana ameenda. Mzee amepona. Badala sasa watu wale wengine hawajui, wanakimbia kwamba mzee ameenda. Kumbe mzee hajaenda. Ndio anaanza kukaribisha watu. Poleni. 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 Sasa wale wanajua hii miti connection ilikuwa ni mzee mwenyewe, walimwangusha na mzee amepo. Na kama ingekuwa vile waliambiwa mzee angeenda, lakini bahati imekula kijana. Sasa Bwana asifiwe sana. Sasa maagano ndio nataka kukurudisha vizuri uelewe. Maagano yaliyofanywa na hawa watu si kitu rahisi. Na ukiwa mtu wa mabishano utabaki na nini? Na mizimu zako. Manake mizimu ndizo ziko na mabishano. Mafarisayo walikuwa na mizimu ndani, na Yesu akihubiri Injili wanapingana na Yesu. Kama uko na miungu ndani ya maisha ama ndani ya damu yako, Injili ikihubiriwa ya madhabahu huwezi kusikizana nayo. Usikizani nayo. Kwanza ukifungua bahati uingie kwa mtandao ukutane nayo, unafunga, unapita mahali pengine.